Wewe Martin, huyu demu ni nani
Anaitwa Rose bro.
na ameingieje huku ndani? Kwa hiyo Martin, umegeuza kasri langu saizi kuwa dangulo, sio? Umegeuza kasri langu kuwa dangulo na sehemu ya kufanyia ngono zembe, sio? Martin. Oh.
Bro, sisi tunashinda sana ndani. Na sisi ni vijana. Damu inachemka. Tukua na namna.
Damu inachemka, sio? Kwa hiyo unahitaji izime. Eti haina shida. Mpeleke chumbani kwangu. Ataumalizia usiku wake.
Bro.
Mpeleke chumbani afu ablo nini? Mpeleke chumbani. Na wewe elekea chumbani huko pesi. Na uniandalie vifaa vyangu vyote na ni kando ya meza.
Mimi najisikia kumchukia sana huyu jamaa.
Hata kama anadai ni baba yetu, ndio analala demu wa mtoto wake usiku mzima. Ah!
Leo kumekuwa na usiku mzuri zaidi. Sasa mnashangaa nini? Wewe naye unachoshangaa kitu gani hapa? Najifanya kama uelewi mambo yanavyoenda, si? Na ndo mmekuja kurundikana huku wote kama mna mkutano wa Injili. Lazima mfanye wote kazi moja, mmeshikamana hivi. Wewe hapo nani, wewe Fausti, aniandalie chai ya tangawizi huko mara moja, niko chumbani kwangu. Upesi. Na wewe unakaa kihuruma huruma kama sanamu ya Bikira Maria mne. Unataka mimi nionekane mtu mbaya, sio? Wewe naongea na wewe unakuwa unajifanya kama unananilia, unatiatia huruma, unataka mimi nianze kujisikia vibaya, sio? Furahia kuishi hapa. Mimi ninavyokuwa na enjoy, hakikisha unakuwa una furaha. Salama. Karibuni.
Asante sana.
Nzuri.
Habari yako?
Nzuri, karibu. Karibuni, japo imekuwa ghafla sana, lakini hakuna kilichoharibika.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Nilikwambia, nilikwambia, nilikwambia.
Kuna nini tena kimetokea?
Yaani hiyo, hebu gonga kwanza.
Eh?
Oya.
Eh.
Oya.
Kipi kimetokea?
Shangilia basi.
Sasa lazima nijue.
Ah, kwa hiyo uniamini. Au uniamini?
Ndio.
Auntie Suki, mjomba in the building.
Ah!
Mwisho mbaya ni aibu.
Ah, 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 ah.
Oya.
Yaani nina furaha sio na kifani. Ah! Ah! Ah!
Nilikwambia.
Eh.
Nilikwambia.
Oh.
No makofi, hakuna kudharauliwa sasa hivi.
Oh. Oh.
Tutaishi kama mabosi. Eh.
Ah.
Sikia, sikia. Koja, maliza shughuli zako haraka haraka tuende sebuleni. Sawa.
Mimi kwanza sijajua. Hivi kwa nini watoto waliositisha shule?
Kwenye kuwasitisha shule, yaani tu mimi kama mimi bado tu nilikuwa naendelea kuwapambania kwa sababu kulikuwa na upungufu wa hela kiasi. So nikaona labda tu nikipata tu hela hivi karibuni kwamba nitawapeleka tena.
Lakini hata hivyo usijali, tunaomba utusamehe kwanza kwa kutokuwahi kufika tangia msiba umetokea. Lakini sidhani kama tutakuwa kuna jambo limeharibika.
Hamna, yaani mimi mwenyewe sioni kama kuna lililoharibika, lakini mlinishtua. Yaani mpaka nikasema au mmenisusia watoto.
Lakini pia mimi nadhani hakuna kilichoharibika kwa kuwa tumefika wote hapa, basi kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Yeah. Me kabisa.
Naomba tu tusikilize. Sisi bwana hatuna mengi. Tumekuja tu hapa kukupa taarifa kwamba hawa watoto baba yao alikuwa tayari ameshaachia waraka muda mrefu kwamba mali zote tuachie kina Faustini.
What?
Mali zote za urithi tuachie kina Faustini.
Kwa hiyo
Na nyaraka hizi hapa ametukabidhi muda mrefu sana hilo swala.
ndio hivyo mzee baba. Ila ukifikiria kiundani zaidi kweli kwa hawa watoto na hizi mali zote hawezi kusimamia wenyewe. Kwa hiyo tulichofikiria next week watakuja kuchukuliwa hapa, wataenda kuishi kwa shangazi yao.
Ndio.
Itabidi iwe hivyo.
Hamna shida. Nikwambie kitu nani? Yaani haina shida. Mbona mimi mwenyewe tu naweza nikaishi nao. Mimi naweza nikakaa nao tu vizuri. Mi haina shida.
Haiwezekani.
Mimi naweza nikakaa nao vizuri kabisa toka moyoni.
Sio kweli. Watoto bado wadogo.
Watoto bado wadogo mno kwa kweli.
Lakini hata hivyo unajua tushapata mpangaji.
Yeah.
Kwa hiyo tunategemea kodi itakayo inaingia itakuwa inawasaidia watoto shuleni.
Yaani mpangaji, yani kama mpangaji yani wa kuishi sehemu.
Mwelekeze artist.
Yaani hii nyumba tayari tumeshatafuta mpangaji amepatikana. Kwa hiyo muda na wakati wote kuanzia sasa hivi ujiandae kuondoka hapa nyumbani.
Ndio.
Ukatafute sehemu ya kuishi ili nyumba hii tuweke mpangaji. Na pesa itakuja kuwasaidia watoto wetu baadaye.
Lakini mbona kama kila kitu kiko wazi? Yaani kuna shida gani hapa?
Yaani kuanzia saizi yani kama nao yani
Yaani haelewi kitu gani sasa.
Yaani hapo kitu kinachonena maana ana wiki moja.
sawa, haina shida, nimeelewa. Shika nani karatasi lenu, sina sasa.
Lete.
Shika, nimeelewa tu.
Hizi ni nyaraka.
Ni nyaraka.
Hizi ni nyaraka.
Hawa vijana wako wapi?
Wapo.
Faustine. Faustine.
Nashukuru
Amepenenepa mwanangu. Amekuwa sana. Shida zimemnenepesha
kama nilivyo sijabeba hata ndala jamani.
Ila mimi siamini kwenye kunenepa. Mtoto alikuwa mnene sana.
sana. Sasa Faustine, jiandaeni. Next week nitakuja niwafuate. Hapa namsubiri baba yenu mdogo huyo. Akishajitahidi kupata nyumba, muda si mrefu akishapata nyumba, yeye aondoke zake na mimi nitakuja niwachukue wanangu. Haya, mbaki salama eh? Haya, mbaki salama.
Unaona jamaa.
Haya wanangu, mbaki salama eh?
Karibuni tena.
Nakuamini sana eh?
Sawa mjomba.
Sawa.
Haya Fau.
Franco, kwa heri, baki salama.
Baba mjengo.
Hey, da, nimekwisha, nimekwisha. Sasa nitaishije hapa mjini tena? Mayo, hii aibu ni kubwa sasa. Oh. Nitaweka wapi sura yangu sasa? Hapana, hawa watoto hawawezi kunishinda, hawawezi kunishinda. Hapa mambo yameniendea kombo tena. No, wait. Nimeshapata wazo. Nimepata idea. I got some idea. Wewe. Boys. Wewe. Hebu kaniandalie juice chap chap, afu niwekee chumbani kwangu. Upesi.
Mpuuzi ametutesa sana kwa muda mrefu kweli, ametunyanyasa sana, lakini sasa huu ndio mwisho wake. Hapana, hawezi kuondoka kirahisi hivi hivi, lazima nimuoneshe. Simpendi, simpendi, simpendi. Ah.
Nini? Mbona umekawia sana kukaa chumbani?
Nilikuwa nakuandalia juisi na tayari ipo ndani.
Sasa sikia. Unajua nyinyi ni kama wadogo zangu mndani. Na nikwambie kitu, tunao uwezo wa kuanzisha fresh page, page mpya kabisa, na tukaanza kukaa vizuri kabisa humu ndani. Nyinyi mkawa mna nafasi ya kwenda shule, mkaishi maisha mazuri, na nyinyi mkawa, yani tukaishi kwa amani kabisa humu ndani. Tunao uwezo wa kuanzisha maisha mapya kabisa ya amani, na nyinyi hofu ikaondoka kabisa, tukaishi kwa furaha, si ndio?
Ndio.
Si unaona inawezekana kabisa kuanzisha maisha mapya. Kwa hiyo ni amani kabisa, tukasameana mambo yaliyopita kabisa, si ndio? Peace sana. Let's have a hug. Hapa. Case closed.
Wapuuzi kweli hapa. So they think that they are smart. Anajiona wako smart, sio? Oh, alhamdulillah. Cheers kwa wote waliotangulia mbele za haki. Case closed. Sasa kwa hapa, oh, nafsi yangu kula unywe ufurahi uburudike sasa. Kwa sasa mrithi atakuwa baba basi. Wengine hao washakufa, washatangulia mbele za haki. That was just the best work I ever did. Mizoga yao nitajua nipeleke wapi asubuhi. Nyakati ya asubuhi kukipambazuka ndo tutajua tukaizike wapi huko. Hata kutengeneza juisi hawajui. Juisi haina ladha kabisa. Franco, pumzika sasa. Acha nipumzike kwa amani kwenye kasri langu.
Basi dada. Basi dada, basi. Basi usilie sana jamani, huu msiba.
Nachowaza ni hapa sasa wangekuwepo wangetuletea hata juisi tunywe.
Jamani wanangu, walikuwa wananipigia simu, sasa watampigia nani simu jamani? Nitapokea simu ya nani kama sio watoto wangu hawa?
Lakini pia ni mipango ya Mungu dada, usilie kiasi hicho na mkufuru Mungu. Ilishapangwa, ilishapangwa, ilishapangwa dada.
Waziri wangu.
Wezekani, yani huyo umchome kisu huko huko na
Ay, jamani, watoto wangu walikuwa ndio kwanza wamepata ulijali jamani, alafu bado bikira, watoto bado wadogo kabisa.
Basi basi. Basi maneno makali hayo mama, maneno makali hayo dada.
Ai, inaniuma kaka, inaniuma roho mimi watoto wangu.
Sema hata hivyo angewapa watoto watu mimba huko, pengine mayai alikuwa matete bado.
Afadhali ningepata wajukuu jamani, na mimi nifurahie watoto wetu. Mdogo wangu,
Watoto wasingetoka wamekomaa nani dada wangu.
sungeweza kuwalea watoto wao eti
Walikuwa bado bado jamani kidogo mtoto mwe.
kaka.
Unalia sana, nyamaza, utaumia, utaumwa bure. Na iko inauma, lakini sasa utafanyaje? Ishatokea.
Mwe jamani mwe. Kwani hawakubakisha hata zile wanapikaga huku zile nani nini ile inaitwa sijui ile. Inaitwa nini? Baga sijui huku hawajaacha baga kweli?
Wewe uangalie na sasa Juma kwenye nyama ipo. Jamani,
Mwe jamani mwe
jamani, watoto wangu bado walikuwa na mafuta mwilini, mafuta kabisa. Mimi naona watoto wangu wamekufa mapema.
Franco.
Bado amelala hawajafa jamani. Ningekuwa toa utumbo watoto wangu wamemkosea nini jamani?
Franco.
Basi basi basi. Sana natamani na wewe uwafuate sasa jamani. Tangu angekuwepo angekuchoma kisu na wewe.
Na huu ndio mwisho mbaya zaidi.